Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, karibuni tena ndugu zangu katika iman, tukizungumzia sharti za la ilaha illa Allah. Tulizungumzia sharti tatu. Leo hii inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutamalizia sharti zilizobaki. Miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah ni al-inqiyad. Muislamu katika kuhakikisha la ilaha illa Allah imethibiti au imekaa katika moyo wake ili kuweza kuitendea kazi, basi anatakiwa awe na neno na kitu kinachoitwa al-inqiyad. Inqiyad ni maana yake? Al-inqiyad maana yake ni kutekeleza au kuzingatia, yani yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, basi wewe unatakiwa uyazingatie, uyatekeleze. Umesoma, baada ya kusoma ukawa na yaqini, baada ya kuwa na yaqini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukakubali yale yote ambayo Uislamu umeyafundisha, basi kinachofuata unatakiwa al-inqiyad. Hapa ndugu zangu katika iman ndipo penye mushkil, hapa ndio penye tatizo. Laiti kama umma wa Kiislamu ungekuwa na inqiyadu ya la ilaha illa Allah, basi mambo yote yangekuwa mazuri. Watu hawatoi zaka kwa sababu hawana inqiyad katika nafsi, kwamba tayari nimekubali la ilaha illa Allah, tayari nimefuata la ilaha illallah, sasa nifuate ile la ilaha illallah kivitendo. Nakuta adhana inaadhiniwa, basi msikitini kuna swafu moja na nusu tu. Ukiuliza katika sehemu kulikoadhiniwa hiyo adhana, 90% ni Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unakuta sehemu kuna maskini wengi wengi, alafu wakati huo matajiri ndio kibao wamejaa. Laiti kama yule tajiri angetoa kiasi kidogo tu cha pesa yake, basi wengine wangefaidika, wengine maskini wangepata nafuu. Lakini unakuta mtu hayuko tayari kutoa zaka kabisa. Ndugu zangu katika imani, sharti ya al-inqiyad katika la ilaha illa Allah ni sharti ya msingi kabisa, na ni moja katika alama zinazoonyesha kwamba kweli wewe la ilaha illa Allah iko katika moyo wako. Hauwezi ukawa Muislamu tu basi una la ilaha illa Allah, waitwa Suleimani, waitwa Umar, waitwa Abubakar, waitwa nani, basi tu ni Muislamu. La ya Sheikh, Uislamu ni vitendo, yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam uyatekeleze kwa vitendo. Ni moja katika mambo ambayo ni sharti za la ilaha illa Allah, utekeleze. Tukuone msikitini. Mwanamke wa Kiislamu sio kuvaa miniskirt, kuvaa hip style, kuvaa manguo, kuvaa madera, kuvaa sijui ving'amuzi. La, tukuone kweli unatekeleza la ilaha illa Allah, uvae hijab. Mwanamke ambaye yuko katika ndoa, la ilaha illa Allah ifanye kazi katika nafsi yake, amtii mume wake. Na mtoto kijana, la ilaha illa Allah ikae katika nafsi yako, uwafanyie wema wazazi wako. Wale walioko katika nyaraka za serikali, uitendee haki jamii ambayo imekuweka serikalini. Sio wewe mwizi namba moja, kula rushwa namba moja, yani kisa unafanya kazi kwenye mamlaka ya pesa ndio ujinufaisha mwenyewe. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haki za watu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, nyie wote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa. Baba mwenye nyumba utaulizwa na familia yako, mama mwenye nyumba utaulizwa na familia yako, balozi nyumba kumi utaulizwa, mwenyekiti wa tarafa, mtendaji, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa sijui wa nini, mheshimiwa rais, mtaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sharti za la ilaha illa Allah ni lazima ufuate maamrisho waliowekwa katika vitengo vya mayatima. Mali za mayatima ni haramu, msile mali za mayatima. Mashehe katika nush, katika kuwanasihi watu, fuateni manhaj ya maswahaba na watu wema na wanachuoni katika kuwanasihi viongozi, msiwatukane. Ni moja katika inqiyad. Ndugu zangu katika imani, swala hili limesahaulika katika jamii ya Kiislamu.
Hatufuati yale maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha. Na ni moja katika masharti ya la ilaha illallah. Unapovunja inqiyad, Uislamu wako unakuwa ni kama hewa, kama upepo tu, hauna faida yoyote ndugu zangu. Pia katika masharti ya la ilaha illallah ndugu zangu katika iman, as-sidq, ni kusadikisha, kutoa kukadhibisha yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa, wahi ukubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo mengi, basi tuyafuate kwa kuamini na kusadikisha ndani ya nafsi yetu kwamba ni kweli, ni ya kweli. Ndugu zangu katika imani, watu wengi wanatilia shaka, watu wengi hawaamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katuletea dini ya sawa. Mtu mpaka anabadilisha majina yake ndugu zangu katika imani. Subhanallah. Mtu anaitwa Abdallah anaona ni aibu kuitwa Abdallah, ni bora aitwe Dula. Mtu anaitwa Umari anaona ni aibu, ni bora aitwe Omi. Mtu anaitwa Muhammad anaona ni aibu, ni bora aitwe Medi. Mtu anaitwa, yani subhanallah, vitu vya ajabu ni kwamba bado katika imani yake anaamini kwamba Uislamu labda pengine ni tabu, kwamba haya sio majina ya Uislamu. Mtu anabadili jina, ni bora aitwe Messi, aitwe Cristiano Ronaldo, aitwe sijui nini, aitwe yale majina ya makafiri kulikoni afahamike kwa jina la Uislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika iman, ni lazima tusadikishe, ni moja katika masharti ya la ilaha illallah. Tunarudi kule kwa kufaru Quraish, wasingempiga vita Mtume alayhi salatu wassalam kama haya hawakuyajua. Makufaru Quraish, makafiri waliokuwepo wakati wa Mtume katika mji wa Maka, walikubali ni kipi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawalingania. Mtume alikuwa anapita mtaani, mtaa kwa mtaa, anawaambia qulu la ilaha illa Allah. Mtume alikuwa wale Makuraish walikuwa wanajua tukisema la ilaha illa Allah kuna mambo mengi ambayo yatafuatana na la ilaha illa Allah, ambayo ni haya masharti. Ndugu zangu katika imani, hutakiwi kuitwa Khadija peke yake, unatakiwa uonyeshe kwamba wewe ni Muislamu. Muislamu alipo anatakiwa tabia zake akiongea zimwathiri asiyekuwa Muislamu. Muislamu alipo anatakiwa nguo zake anazozivaa zimwathiri asiyekuwa Muislamu. Muislamu alipo anatakiwa nyumba yake ilivyo imwathiri asiyekuwa Muislamu, imvutie kuingia katika Uislamu. Na sio haya tunayoyaona katika alamu lislami zama zetu za sasa. Ndugu zangu katika imani, kuna sehemu ukienda utashangaa. Kuna sehemu ukienda mtu ni mfanyakazi katoka wapi anafanya kazi nyumbani kwako, hairuhusiwi, ni marufuku kwewe kula naye, kama vile ni mnyama tu au sio binadamu. Ni tabia gani hizi za la ilaha illallah ambazo umezisoma wewe? Ni ustaarabu au ni utajiri au ni kujiona wewe ni bora au ni vipi? Asidqu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na mayatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na watoto wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawatembelea watu ambao wamefiliwa na waume katika wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapenda maskini. Leo hii wewe umemleta mtu ni mfanyakazi wako wa ndani, anakupikia, anakusafishia nyumba, anakuoshea vyombo, saa zingine anakufulia, alafu hutaki kukaa ukala naye chakula. Mwingine ni injinia, anakutengenezea umeme, anakufanyia kila aina ya mambo mazuri, hutaki kukaa naye. Sijui ni la ilaha illallah gani uliokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa masharti ya la ilaha illallah al-ikhlas. Useme la ilaha illallah kwa kutaka malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Uwe na ikhlas, umtakasie Mwenyezi Mungu ibada, kwamba ibada hii hauifanyi isipokuwa ni kwa kutarajia malipo na thawabu kwa Allah subhanahu wa taala. Wengi hatuna ikhlas, twajizungumzia tu ndugu zangu, twajiendea tu, twajiswalia tu, bora kwamba bosi wangu kaniona na swali ili anipandishe mshahara. Wengine mashuleni, bora kwamba yule mushrifu, yule kiongozi msimamizi wa adabu, mwalimu wa adabu anione na swali. Subhanallah, amali zetu hazina baraka ndugu zangu, kwa sababu ikhlas tumeikosa, hatuna ikhlas katika matendo. Sharti ya mwisho ndugu zangu tukimalizia ni almahabba, mapenzi. Ndugu zangu, umpende Mwenyezi Mungu na umweke katika kifua chako. Mpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na umweke katika kifua chako. Hubu rasul laysa fil ibtidai Wa innama hubu rasuli fil ittiba, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama sio kuzua, kufanya mamaulidi, kufanya sijui manini, sijui yani maibada ya kujizulia zulia tu yasiokuwa na mpango wowote. Nathubutu kusema yasiokuwa na mpango kwa sababu hakuna kheri katika kuzua. Unapozua katika dini umemtuhumu Mtume kwamba dini aliyoifikisha kuna mambo mengine aliyaweka mfukoni sio ya kweli. Subhanallah. Kumpenda Mtume subhanallah, ndugu zangu katika imani, ni kumfuata kila alichokifundisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum. Angalia, katumia uslubu wa amri ambao ndani yake kuna taakid aliposema alaikum, kisha kasema bisunnati, kisha kamalizia wa sunnatul khulafai rashidin. Ndugu zangu katika imani, Uislamu sio kitu wewe ukipeleka unavyotaka wewe. Mtume alayhi salatu wasallam anasema ni wajibu, ni juu yenu, ni lazima juu yenu kufuata mwenendo wangu mimi na mwenendo wa makhalifa viongozi wanne waliopita katika maswahaba. Ndugu yangu katika imani, haya ndio masharti ya la ilaha illa Allah, ambayo masharti haya, mambo haya yalimfanya Mtume alayhi salatu wassalam atake kuuawa katika mji wa Makka kwa kuilingania la ilaha illa Allah. Tuiseme la ilaha illa Allah ndani ya vitendo, tuithibitishe ndani ya nafsi zetu, tusiseme kwenye ulimi tu. Na kama tukiisema kwenye ulimi, wallahi hatutafanikiwa, hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kuitawala dunia. Dawa haiwezi ikaendelea ikiwa la ilaha illallah hatuijui wala hatujui tufanye nini baada ya kuitamka la ilaha illallah. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azifanye kauli zetu za mwisho wakati tunaondoka duniani ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa na mwisho mwema. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.